Mume wangu, leo ndio siku tuliyomwahidi mwenye nyumba juu ya kodi yake. Vipi, umefanikiwa kupata hiyo pesa?
Hilo nalijua mke wangu. Na nalifikiria sana kwenye kichwa changu. Sasa kuna kitu kimoja. Humu kwenye simu kuna shilingi 55,000. Na mwenye nyumba anatudai 150,000. Ninachokifikiria mimi, tumtumie kwanza ya 50,000, alafu ya 100,000 nitafute kidogo kidogo. Au unalionaje hilo?
Wazo langu mimi mume wangu, ni vyema ungempigia kwanza mwenye nyumba ili uweze kumueleza kwamba pesa yenyewe iko pungufu, kwamba una shilingi 50,000, ili tujue kama atakubali kuliko tu kumtumia kabla ya kumuelewesha.
Wazo zuri. Ngoja nifanye hivyo mke wangu. Halo. Ndugu yangu. Habari. Ndo nimekupigia kwa ajili ya jambo hilo. Sasa nilikuwa nakujulisha kitu kimoja. Hapo unatudai 150,000. Nimepambana pambana, Mwenyezi Mungu amejalia nimepata kiasi kidogo kama shilingi 50,000 hivi. Nikupe hii 50,000. Naomba niache kwa muda siku mbili tatu hivi. Nipambane ili nimalizie hiyo 100,000 iliyobakia. Hamna, usijali, usijali. Nashukuru sana. Asante na barikiwe. Uje kuichukua hapa nyumbani. Sawa.
Vipi, amekubali?
Amekubali.
Shami mwanangu, mimi sioni sababu ya kugombana mwanangu. Mimi sio kama napenda, eh? Mimi sio kama napenda kwamba tusiende kwenye shughuli mwanangu, lakini sasa hela hatuna, sare hatuna, tutaendaje mwanangu? Hebu jielewe kwanza mwanangu.
Mama, sikiliza nikwambie mama yangu. Sisi kila siku hatuna pesa. Juzi hatuna pesa, juzi inayofuata hatuna pesa, leo tena hatuna pesa mama yangu. Sikiliza nikwambie mama. Kesho na kesho kutwa mimi napata mchumba. Nani atakuja kwenye shughuli yetu? Nani atakata sare yetu mamangu? Kwa mama Masudi hatujaenda, kwa mama Nyamkumba hatujaenda, kwa mama kila mtu, yani yote unayemjua wewe, sisi hatujafika kwenye shughuli yake. Na tukifika hatuna sare. Mimi nasononeka mama, mimi kama mtoto kike naumia roho, nafsi inaniuma. Naona wenzangu wote wamekata sare mama, mimi tu. Afu ukitegemea mimi na kaka yangu mjini. Sasa yeye mjini anafanya nini mama lakini?
Afu toa zana potofu hiyo. Hiyo ni zana potofu mwanangu. Usifikiri kila anayekaa mjini kwamba ana pesa. Saa nyingine na wenyewe wanahangaika na maisha yao kama sisi huko kijijini mwanangu. Naomba ulielewe hilo jamani. Eh? Huyo kakako saa nyingine mwenyewe pia hapechi alolo huko mjini. Usikae tu kama mtu wa mjini ana hela na hela, hapana.
Lakini mama, kama kaka mjini hana pesa, kwa nini yeye anakaa kule? Kwa nini anang'ang'ania kule? Arudi hapa nyumbani. Kama mpunga tulime wote, mahindi tulime wote, kila kitu tufanye wote hapa. Sio kila kitu ananiachia mimi. Shambani naenda peke yangu, kuvuna peke yangu, kila kitu peke yangu. Mimi mpaka mikono hii sasa inakuwa na sugu yani mama sikiza nikwambie, mimi mpigie tu simu mwanao. Mpigie tu simu mwanao atume pesa.
Binti yangu, mimi sipendi ulalamike mwanangu. Ukizingatia binti yangu ni wewe pekee, eh? Na watoto hao wawili, kaka yako aliyeko mjini na wewe mwanangu. Sipendi ulalamike. Isitoshe umechukua jina la mama yangu. Yaani nikikuona namuona kabisa mama yangu huyu hapa. Sipendi kabisa unavyolalamika mwanangu. Mimi nina wazo sasa. Mimi naona tumpigie simu kaka yako. Na tunapompigia tusimwambie ukweli, tumdanganye. Tumwambie kwamba mimi naumwa, natakiwa niende hospitali na pesa hatuna. Tena umsisitize kwamba mama hali yake mbaya, anatakiwa aende hospitali. Akituma tu mwanangu, nenda kachukua hiyo sare ya kwako na ya kwangu, ili tusije tukapata fedha na mimi kwenye harusi yako mwanangu.
Nashukuru sana mamangu kwa kunielewa. Na nimefurahi sana, nimejua sina mama tu, ninaye rafiki. Basi sawa, mimi simu yangu haipigi. Kama simu yako inapiga leta tumpigie.
Sasa kwa sababu nimwambia aje kuichukua hapa, ngoja nifanye haraka haraka nende nikatoe ili akija ikute lake yote, sawa?
Basi sawa mume wangu, basi na mimi ngoja niende nikaoshe vyombo.
Haya, mna wasiwasi. Mama.
Pokea kwanza tujue.
Mama.
Hapana, sio mama. Mimi mdogo wako Shami.
Ndio, Shami.
Kaka, mama huko amezidiwa sana.
Anaumwa? Nini tena zaidi?
Sasa ngoja kwanza niongee na wifi yako. Ngoja niongee na wifi yako.
Kuna nini?
Mke wangu, mama anaumwa na sina pesa.
Sasa mume wangu tunafanyaje? Hatuna pesa, tunadaiwa kodi. Hicho cho kiasi kidogo tena ninachotaka kutoa, mama naye anaumwa. Sikia mume wangu, najua una matatizo mengi sana. Lakini tambua pia mama yako wewe ndio mama yangu mimi. Kwa kama mama anaumwa, hatuwezi kutoa kodi ilhali tuna mgonjwa. Kwa mimi naona ni vyema tu tumtumie hiyo pesa mama ili aweze kupata matibabu, halafu kuhusu kodi tutajua tunaongea vipi na mwenye nyumba.
Eh?
Ndio hivyo.
Hakika nimepata mke bora, mwenye hekima, busara na akili. Asante sana Mungu. Ngoja niwatumie.
Nini tena baba? Eh? Mbona unaweza kukimbia na kimbia kama mijusi? Kuwa kama mjusi guruguja au gongore, hawakimbii mtu ndo kwanza anadindisha mkia juu, kidole juu. Haya vipi tena ndugu yangu eh? Tatizo nini? Tuyamwagia hapa hapa tukaongelee pembeni maana wewe nakuelewa mambo yako.
Faza mjengo huyo.
Kumekucha.
Sasa baba, kweli mimi nilikupigia simu uje kuchukua ile hela nilokuambia. Lakini nilipigiwa simu nyumbani, mama anaumwa sana.
Nini?
Mama amezidiwa. Kwa hiyo ikabidi kile kiasi nilitaka kukugaia wewe ikabidi niwatumie nyumbani.
Mama yako.
Na apeleke hospitali.
Mie
Lakini akajaribika kitu kwa sababu nilikuomba unipe siku 4. Naomba hizo siku 4 nipambane nikupe lako yote.
wewe tumeanzia mbali wewe. Ha? Tumejikusuru kusuru kwenye laki laki. Tumeshuka mpaka katika masaa amsa, yani namaanisha 50. Bado nanchekecha leo baada ya siku 4. Nimekuja na boda boda wangu yuko hapo. Watu wanashusha mkaa kule, anaenda kuambia siku ngapi wa mkaa? Eh?
Nivumilie.
Nikuvumilie na nini? Wewe ndio nikuonyesha nini?
Nani baba?
Nini? Ah? Takupiga kichwa sasa hivi.
Nani
Semaje? Go and return. Nenda kwenu, acheni kibanda, nitapangisha mwenyewe. Siku naojenga, ninafanya kazi zangu za maana kwenda za nyumba nyumba hapa mjakuwepo. Sasa hivi mshakuwa watu wengi, mnaanza udugu na kuwa mwingi. Kamjali mama yako.
nani nani baba?
Jamani ondokeni. Ondokeni kabla sijaita mwizi. Ondokeni jamani, acheni kibanda changu. Mbona mnanyanyasa? Nanyanyasika. Mimi ndo mzalamu wa kwanza kujenga mjini hapa. Tatizo nini? Ondokeni, kwani vipi kaniwatia aibu? Nipige kelele, ondokeni nini?
Nani usikilize?
Ah? Eh?
Kakaangu mie.
Ah, dadangu mie huyo, haki ya Mungu. Kwanza kabisa katika watoto walioumbwa na wakaumbika katika familia ya Nyangemba, wewe umeumbika. Kaka yako ana sura kama pundamilia, yani kama anarudi nyuma. Umeelewa sijui? Lakini wewe uko ni beautiful. Yaani mpaka kuna wakati mwingine natamani kama ingekuwa kaka yako sina urafiki kama udugu, ningekuchukua mwenyewe. Lakini kwa sababu ndio ushakuwa kama udugu na nini na kuchukua kama dada yangu. Niambie vipi bwana kaka yako huko? Yuko sawa? Uko mjini?
Kakaangu kwa alipo jambo kabisa, yuko poa, anaendelea vizuri na mke yangu.
Naona toka wapi tena huko?
Mimi nimetoka pale kuchukua vijora vya sare pale kwa mzee Mbutua, jirani yetu kuna shughuli.
Ai, najua. Si hapa kwa Mbotwae. Sasa mimi mwenyewe hapo nishaka tego langu hapo. Nitakuja kuonesha wifi yako usiku kwenye kinyantindili. Kinapigwa eti kinyantindili sport. Inapigwa sport pale nitakuonyesha wifi yako ndo huyu. Lazima niokote demu leo hapo. Na wewe hata kama kutakuwa na uzito uzito, utanirahisishia rahisishia basi kwa watoto wazuri.
Usijali kaka bwana, usijali kabisa, kuwa na amani, usijali.
Kakao kama alijua tuko wote wawili hapa. Anapiga simu kaka yako mkono mkonole. Ngoja. Nani mkono mkonole?
Chumvi ndugu yangu. Bwana samahani sana. Nilipigiwa simu, mama anaumwa sana hapo nyumbani hapo.
Ah, mama yako anaumwa.
Mama anaumwa sana. Nilikuwa na kiasi kidogo nimemtumia hapo Tashamiru ampeleke hospitali. Lakini mimi pia nina changamoto kubwa sana. Kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ni kodi. Mwenye nyumba kaja ameongea sana ndugu yangu. Sana. Hivi ninavyokuambia vitu vyangu vimetolewa nje. Nilikuwa naomba uniazime 100,000 au 50,000, mimi nitairudisha. Ili tu niweze kumtuliza mwenye nyumba yangu, maana ni aibu ndugu yangu.
Mimi sina hela kukuazima ndugu yangu. Mama yako kuumwa, mbona mimi sijui taarifa hiyo pia. Sina hela, mimi niko huku shamba, si unaelewa ndugu yangu? Kwa sababu mtu katoka kununua kijola ndio maana anachanganyikiwa, mimi katoka kununua vijola ndio anachanganyikiwa. Subiri nakupigia. Mbona sielewi? Vijola.
Wewe Kachumvi, si tumemdanganya kamkono mama anaumwa, ametutumia hela sare. Sasa wewe unamwambia nini tena hapo? Au yeye amesemaje?
Anasema kwamba wewe umempigia simu. Umemwambia mama yako anaumwa, akakutumieni pesa. Na pesa hiyo hiyo ndio pesa ambayo alikuwa akitegemea yeye kulipia kodi huko anapokaa Buguruni. Lakini cha ajabu sasa wewe unaniambia unataka kununua vijola vya sare. Ndipo najaribu kujiuliza, hiyo pesa umetumiwa kanunue vijola au mama yako anaumwa kweli?
Sasa Kachumvi, sisi tutafanya nini? Ni kweli tumemwambia hivyo na mama hata haumwi. Sisi tumefanya tu ili tupate.
Umerogwa wewe. Wewe una akili wewe. Katika vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya vya kipumbavu kama hivyo. Sio kila dakika mjini kule ana pesa, hapana. Kuna wengine wanakuaga ile pangu pakavu. Mimi nimeshaka sana patandika. Mwelewa stilio mimi nilifanya sana kazi pale matenga nyanya stilio pale. Lakini maisha kule magumu, nimerudi kuja kulima ufuta. Wewe leo hii mtu unaenda kumwambia tu wewe mama huku sasa anaumwa, akatuma hela, kumbe hela yake ya kodi. Haya kashafukuzwa, vitu vyake vimetolewa na ajue wapi pa kwenda. Kwa sababu ya upuuzi wenu.
Sasa kaka, sisi tunafanyaje sasa? Sisi tutafanya
Kilanga komo. Mambo kama haya. Sasa sare jamani, sare na maisha. Mnafananisha sare na maisha. Sare ina umuhimu gani mpaka mtu anachukua hela ya kodi anaenda kupeleka huku, mwisho siku mnaenda kununua sare? Lakini ndio ishapangwa katika dunia. Ishapangwa hiyo. Kama maisha yamemshinda huko aje, mimi pale mchangini pale na shamba langu la ufuta. Aje tushirikiane swaiba yangu.
Shami mwanangu, mbona umerudi hivyo tena? Mbona umekosa furaha? Hizo sare zimekwisha au imekuwaje?
Mama, wakati nimetoka kuchukua hizi sare nilikutana na rafiki yake na kaka yule chumvi nyingi. Yaani pale pale alipiga kaka simu na amesema hivi kule mjini anapokaa eti alikuwa anadaiwa kodi na amefukuzwa. Kwa hiyo hela ambayo ametutumia sisi ndio ilikuwa hela yake ya kodi.
Unasemaje? Wewe unataka kuniambia amefukuzwa hapa anapoishi? Mungu wangu mwanangu maskini. Yote umetaka wewe Shami. Yaani mtu akikwambia hana hela umuelewe, lakini mimi nimekwambia sio kama kila mtu anayekaa mjini ana pesa. Ona sasa mwanangu maskini sijui yuko katika hali gani huko.
Mama, kama nilivyowaambia, na hivi tunavyoongea vitu vyangu vyote vimetolewa nje na mlango umefungwa na kufuli. Vitu vimepelekwa kwa mjumbe. Mpaka nitakapolipa hela ya watu ndio vitu nakabidhiwa. Nikamwambia mke wangu, hii ni aibu. Sina pa kukimbilia. Nimepambana, nimepata nauli. Nikamwambia twende kwanza kijijini tukajishikize.
Yaani naona taibu kuangalia wanangu macho. Yaani nisingefanya nilichokifanya, msingefika hapo mlipofika wanangu.
Umefanya lipi mama?
Kweli mnisamehe tu. Leo asubuhi toka kumekucha dada yako huyo, kila akimwambia fanya hivi kakasirika kanuna. Kwa mzee Mbutwa hapo kuna shughuli, anatoa watoto wake. Sare hatuna. Na sio shughuli moja, zimepita shughuli nyingi. Hatuhudhurii kwa sababu hatuna sare. Sasa leo kakomaa, mama mimi lazima nipate sare niende kwenye shughuli. Nikamwambia basi mpigie simu kakako, muongopee kwamba mimi niko hoya, natakiwa hela niende hospitali. Akituma tu hela uende ukachukue hiyo sare twende kwenye shughuli kwa mzee Mbutwae. Bila kujua mwanangu, kumbe pesa yenyewe uliokuwa nayo ndio hiyo nao unategemea ulipe kodi. Siku ya jua hayo mimi.
Mama, ile pesa ambayo sisi tulipanga kutoa kodi Kwa huruma zetu tukasema tukutumie wewe kwa sababu umesema unaumwa. Kumbe mama ni umeongopa, umeenda kununulia sare. Kweli mama?
Lakini wifi, hata hicho tulichokifanya kwa upande wetu kina umuhimu na tuliona pia ni sawa jamani, ila tunaombeni tu mtusamehe, si hatukujua yote hayo.
Na pia mwanangu, mjifunze sasa. Yaani wewe nikikwambia mamako nina shida, mafuta hata sina. Yaani unitumie hata shilingi 200 mwanangu. Mpaka nikuongopee kama hivi naumwa. Eh? Lakini ungekuwa na kawaida hiyo kwamba umepata shilingi 200, basi 100 nimpelekee mama, 100 nitumie. Lakini nyinyi watoto hamko hivyo. Mkikaa mjini mnajisahau kabisa kwamba huku nyuma kuna wazazi na wananitegemea. Eh? Mbadilike jamani. Ungekuwa na kawaida kunipa hela mimi ningetumia njia ya kukuongopea mwanangu. Eh? Ningekwambia tu kwa mwanangu na shida hii na hii. Lakini huna hilo mwanangu. Unanisahau mno mama yako jamani. Yaani wewe unastuka kwenye ugonjwa tu. Ukisikia mamako anaumwa basi hapo ndio ustuka. Uende ukakope kama hivyo, umeenda kuchukua hela ya kodi umenitumia. Lakini kusema mahitaji mengine mamako anahitaji hauna. Eh? Hujui mamako nakulaje, navaaje. Humu ndani hatuna umeme. Eh? Tunatumia kibatari. Mafuta hata siku nyingine mpaka tunachukua kijinga cha kuni, tunamulika, tunatandika, tunalala mama yako. Ubadilike mwanangu. Badilika mwanangu.
Mama, nimejifunza kwenye hili. Lakini pia na nyinyi mjifunze. Mimi naipenda sana familia yangu.
Tusamee mama. Tumejifunza, haiwezi kujirudia tena.
Na sisi pia mtusamee wanangu. Hapa wewe nyumbani kwako mwanangu hakuna shaka. Utaishi na mke wako. Mavuno karibia tunavuna. Tukivuna tu mwanangu, tena umekuja vizuri, tutasaidiana tuvune, tukiuza tu utapata hiyo pesa, utaenda kurudisha vitu vyako na ukaendelea na maisha yako mengine mjini mwanangu.